Inavyounganika na madhabahu au inavyotengeneza madhabahu. Kwambia, unaposikia maneno yanatengeneza madhabahu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kwa nini likae kwa wingi? Maana unaposikia neno la Mungu, unapoweka neno la Mungu, linatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana ulicho nacho kilicho chema kitaharibiwa, kitabomolewa na kile ulichosikia.
Yes.
Imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo. Hamna imani pasipo matamko.
Yes.
Imani ulionayo inayotengeneza madhabahu ya Mungu ali hai inatokana na matamko ya neno la Kristo.
Yes. Oh.
Unapoona mchawi au mshirikina, au unapoona mtu ana Roho Mtakatifu, amepataje Roho Mtakatifu?
Yes.
Inategemea alichotamkiwa, alichokiri, ndicho kilichoingia ndani yake.
Yes. Yes.
Hakuna uchawi pasipo matamko.
Ndio.
Hakuna Mungu pasipo matamko.
Oh yes.
Uchawi sio mzigo, ni roho inayotembea kwenye matamko. Anaposema kuanzia leo na ukabidhi uchawi, ni tamko tu, na yule anayekabidhiwa anasema napokea, imeisha. Huyu mtu amekuwa mchawi. Unaposema ni mtumishi wa Mungu, maana toka alipoambiwa kuanzia leo utakuwa mtumishi wa Mungu na Roho wa Bwana atakaa juu yako, kuanzia dakika ile matamko hayo yalimtengeneza Roho wa Bwana kuwa ndani yake.
Yes.
Yalimtengeneza kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Sema amen kama tuko pamoja hapa.
Amen.
Kwa maana utakiwe kupokea kila tamko, unatakiwa kusikia kila tamko na maana yake kabla hujapokea.
Yes.
Najua Paulo alifika mara akawauliza hao watu, mlishawahi kupokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kumsikia hatujawahi, lakini Wakristo.
Yes.
Wakasema hata kumsikia. Hallelujah.
Amen.
Hatujawahi. Amen.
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 Mungu akusaidie.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Sema matamko yaliyotengeneza madhabahu za kichawi kuanzia leo ninabomoa kwa jina la Yesu kila madhabahu za miungu zilizotengenezwa ndani yangu kwa jina la Yesu, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu.
Yaliyotengeneza madhabahu za kichawi kuanzia leo ninabomoa kwa jina la Yesu kila madhabahu za miungu zilizotengenezwa ndani yangu kwa jina la Yesu, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu.
Tamko yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga hatima yako, yaliyofunga nyota yako, yaliyofunga biashara zako, yaliyofunga uchumi wako, kuanzia leo tunayabatilisha kwa jina la Yesu.
Matamko yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga yaliyofunga biashara, yaliyofunga kuanzia leo batilisha kwa jina la Yesu.
Kila tamko lililobeba mabaya juu ya maisha yako tunalifuta hilo tamko la hiyo roho iliyobeba kwenye matamko hayo, tunaifuta, tunainyamazisha kwenye ulimwengu wa roho.
Kila tamko lililobeba mabaya juu ya maisha yako nalifuta hilo tamko la hiyo roho iliyobeba kwenye matamko hayo naifuta, nyamazisha kwenye ulimwengu wa roho, haitasimama, haitaaminiwa, hautakuwepo, hautajulikana kwa jina la Yesu.
Haitasimama, haitaaminiwa, haitakuwepo, haitajulikana kwa jina la Yesu. Usiwe mvivu wa kutamka.
Yes.
Utafunguliwa sawa sawa na unavyotamka.
Amen.
Utakombolewa sawa sawa na unavyotamka.
Amen.
Utaachiliwa sawa sawa na unavyotamka.
Amen.
Utamkana shetani sawa sawa na unavyotamka.
Amen.
Shetani atakimbia sawa sawa na unavyotamka.
Amen.
Usisikie uvivu kwenye kutamka.
Oh yes.
Sema amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amani kwa jina la Yesu.
Amen.